WAY TV, sisi ni njia.
Waje?
Shwari baba, kama kama.
Kama kaa uzima upo? Naona umetimba leo katika
Namshukuru Mungu. Tupo hapa, sisi ndo Waswahili.
Mswahili, umevaa Kiswahili haswa.
Sisi Waswahili lazima tuwepo hapa.
Hivi ili vita ili nani kakushauri mzee?
Ili sila kwangu mimi, wewe unajua mimi vitu vyangu siku hizi.
Vya kuwaka.
Kama sele. Vitu vyangu hivi siku hizi.
Kitu pekee ambacho watu wengi wanakitamani ni kusikia ama kumuona msanii ambaye anatambulishwa siku ya leo.
Msanii mpya sure. Yeah.
Wewe kama wewe, kwa nafahamu unamjua tayari.
Ndio.
Yaani ni kitu gani cha pekee ambacho mtu kajaliwa nacho?
Uandishi. Unajua mimi napenda sana mtu mwandishi. Kwa hiyo ni mwandishi mzuri, ana melodies, anaweza kuimba miziki tofauti. Kwa hiyo leo tunaenda kushuhudia talent kubwa sana ambayo inakaribia au imeingia rasmi kwenye familia ya Wasafi.
Kuna ngoma yote ambayo kakushirikisha usiku wa leo?
Kwa sababu ndio tunaenda huko tutashuhudia. Tusio na haraka.
Una kipi sasa cha kumwambia msanii ambaye anakuwa?
Sasa Mbosso,
Riski bwana, riski na mitihani mingi. Kwa hiyo anatakiwa avumilie, aweke bidii kwa sababu ndo maisha aliyoyachagua. Angetaka kusoma angesoma kwa bidii. Kataka mziki anabidi awe na nguvu, aweke nguvu kubwa na bidii kwenye mziki wake. Kwa hiyo kwa tupo hapa, mimi nafikiri wote twendeni jamani tukamuone jamani.
Tuzungumzie ile kidogo Mbosso. Siku kadhaa pia BASATA walifanya jambo lao kufungia kazi yako.
Ndio. Ndio.
Baada ya BASATA kukufungia for the first time kwa lile swala lako la wese kidogo lile.
Ndio. Ndio baba.
Kitu gani ukawa umejifunza?
Nimejifunza kuheshimu sanaa yangu kwenye ubunifu, nisivuke mipaka, maana ubunifu ulikuwa umevuka mipaka, mafuta kama mengi mno.
Selemani ulizi
Kwa hiyo nimeomba radhi na nitaendelea kuomba radhi na baraza langu tukufu limenisamea hadi wizara pia. Kwa tuendelee tu jamani na mambo ya burudani.
na baada alivyokusamehe.
Ndio amenisamehe tayari, nimetakiwa kulipa faini, nimekamilisha malipo ya faini, leo nipo hapa.
Kwenye ile video ulizani nani aliyezingua sana?
Mimi ndo nilozingua. Asanteni sana jamani. Mungu awabariki sana.
WAY TV, sisi ni njia.